Uislamu umempa nafasi kubwa sana mwanamke na thamani kubwa sana, lakini mwanamke huyo huyo ndiyo mwenye kuiharibu thamani yake na nafasi aliyopewa. Je, ni wapi wanakosea dada zetu? Tupate kuangalia funzo hili.
Aisha, mbona uko hapa?
Kaka.
Unafanya nini mazingira haya saizi?
Kaka, nilikuwa
Maeneo haya muda huu unafanya nini? Muda huu unajua ulitakiwa uwe nyumbani unamsaidia mama kazi muda huu.
lakini nilikuwa
Okay, tuacha. Kuna kitu nataka nikwambie. Tuongee kidogo. Nikizungumza nyumbani nadhani itakuwa tatizo kubwa. Wewe unaaga unaenda msikitini, lakini haufiki msikitini, kuna sehemu unazopitia.
Kaka, mi kila siku naenda masjid.
Wewe jana msikitini hujaja, mbona sijakuona?
Ah, jana. Si unajua kaka, yule rafiki yangu Fatuma yule anaumwa. Hivi nimeenda muona.
Usinifanye mtoto mdogo, mimi kwa Fatuma nimefika, sijakukuta, sijakuona. Kwa nini unakuwa hivyo mdogo wangu? Si tumefundishwa malezi mazuri, tumefundishwa ya Kiislamu. Kwa nini unakuwa hivyo?
Poa, vipi hapo? Mbona sielewi yani, nakupigia simu tuje kukutana sehemu kama hii hapo nakuta ghafla unasimama na shamba kama hawa, inakuwaje? Oa, niambie nani mbona si msomi? Eti
Kaka, huyo hapo huyo ni amiri wetu wa madrasa. Hivyo tulikuwa tunatakiwa twende tukasome dua.
kama alivyosema ni mimi ni amiri wake. Kwa hiyo labda nisipotezee muda, acha mimi niende.
Kwani Aisha, ni wewe kweli?
Amna kaka.
Hivi ni kweli dada wa Kiislamu unashindwa kuchunga thamani yako na unakiuka misingi ya dini yako? Kujiposti, kutafuta wanaume mtandaoni ama kujianika hadharani hakuwezi kukupa mwanaume sahihi katika maisha yako. Piga goti na umuombe Allah akuletee hapo hapo nyumbani. Mwanaume aliye sahihi huja nyumbani na kuchukua kisheria. Usihadaike na dunia, ewe dada yangu. Makinika na Daktari wa Nyoyo.